Nandy, hongera kwanza kwa siku ya leo.
Asante sana.
Sawa, tuanzie na hii hapa Three Hearts. Ina maana gani? Tukiwa tunajua tayari tushafahamu jina la record label.
I think tukifika kwenye venue pale tutajua maana ya Three Hearts.
Taratibu jamani, hizo mic tu zinanasa.
Turudia hapa.
Okay, tukifika kwenye venue tutaelewa nini maana ya Three Hearts. Yeah.
Okay. Umesema unamtambulisha msanii mmoja na ni wa kike. Hebu mzungumzie msanii ambao unamuintroduce leo.
Kwa haraka haraka niseme tu namzungumzia binti mdogo, mtoto ambaye ametoka kwenye familia duni and very talented, ana kipaji sana, mpole and msikivu, ana kiu ya kufanikiwa.
Okay, kabla hatujamsikia uwezo wake, kilichokushawishi mpaka ukasema umsaini ama ndo uanze naye kwenye lebo yako ni kipi?
Uwezo wake wa kipaji chake ndo kilichonisukuma mimi kuweza kufanya naye kazi.
Kwenye nini? Maana tushasikia wengine kama wengine wanasifiwa kwenye kuimba na kuandika. Yeye hasa wapi mkali?
Yote anayo, kuimba na kuandika.
Unamuona kwenye nafasi ipi hasa kwenye mziki ambao tayari wewe ni mtoto wa kike upo?
Nafasi kubwa sana kama akielewa nini anataka kufanya. Tunaongea sana na namshauri sana, lakini pia yeye ni mtu mzima, kuna anayochukua mengine anayaacha, lakini kama aki iweke ile vision ambayo tunaiongea in a serious way, akiwa serious ni msanii mmoja mkubwa sana.
Okay, Nandy, tukio ni kubwa leo. Watanzania wengi wanasubiria kuona nini kinatokea. Wewe kama CEO wa lebo ya African Princess Label, hebu waambie neno moja Watanzania, nini ambacho watakiona na watabe surprise kutoka kwa msanii mpya?
Surprise tu ni hiyo tu kumsikia akiwa akipanda pale juu. Mi niwaambie tu Watanzania ambao wanasubiria support yao ndo tunaitegemea. Lebo ndo mpya na msanii ndo huyo ambao tunamtambulisha sasa hivi tu muda sio mrefu. Tunaamini sio kila mtu ni perfect na kila mtu anakuwa na ile perception yake. Kila mtu sasa hivi ana perception yake kichwani bado hawajaona. Lakini niwaambie tu msanii ni mkali sana. Na tunahitaji support yao kubwa sana.
Okay, umemficha sana msanii Nandy. Umejitahidi sana, tukupongeze pia kwa hilo. Kwa nini umeamua kumficha vile na labda hajulikani kabisa kwa Watanzania, maana hatujaona hata popote akiwa anasambazwa hata picha zake. Na anatoka wapi?
Utaamini baadaye. Hautaamini baadaye. Kiukweli tu nikielezea hapa nitakuwa nimeshakata uondo wote. Najua nyinyi wenyewe wote hapa wengi hamumjui.
Okay.
Mtamuona pale. Mnasikia sikia, of course ni mbongo, mtoto wa kibongo kabisa, Mswahili kabisa.
Sawa, tuko kwenye red carpet. Nyuma ya mafanikio ya mwanamke yuko mwanaume. Hatujamuona mumeo Billnass hapa. Vipi?
Anaumwa. I hope atakuja, lakini anaumwa, yuko serious kabisa anaumwa.
Okay.
So na sijui kama atakuja, lakini mimi nilipendekeza kumwambia apumzike. Lakini kama akija nitafurahi kumuona.
Yuko yani kuumwa kwake ni amelazwa ama yuko nyumbani tu?
Nyumbani. Yuko nyumbani anatumia dawa ya.
Support ya wasanii wenzio ikoje?
Support iko nzuri. Nzuri sana.
Wow.
Support yake mume wako kwenye hili vipi?
Ya mume wangu, yani niseme kama unajua ni ubavu wangu. So unapozungumzia CEO Nandy the African Princess, ujue kwamba na ubavu wangu uko pembeni. Anajua kila kitu, kanisaidia vitu vingi sana. Yani mikataba yangu na wasanii, ushauri, nani aanze kutoka, nani yani vitu vingi, hata uzinduzi, organization, kila kitu.
Okay, Nandy, mimi nahisi swali langu la mwisho, sorry bro.
Sawa na
Wewe na Billnass ni ubavu mmoja au mwili mmoja sasa hivi. Lebo ni CEO ni Nandy na wewe ni familia ya Billnass na Nandy.
Yeah.
Billnass akitaka kufungua lebo, it means na yeye anataka kufungua ya kwake au kutakuwa na share. Na je, wakati unaanza maamuzi ya kuweka wasanii wa kike, yeye kama mwanaume hakuwa na kingana na wewe labda bwana, hii ni ya familia na nini?
Hapana, kwanza biashara yake ni yake, yangu ni yangu. Kwenye yake na msupport na kumshauri kama mke, kwenye yangu anasimama kama mume, lazima mume asimame kwa mke wake kwa kila kitu. And wasichana ni kitu ambacho yeye mwenyewe alishangaa, like, why? Kwa nini umeamua wasichana? Nikamwambia najua unajua kwa nini naamua wasichana, kwa sababu nahitaji kuona wasichana tukiwa wengi. Tu yuko huku, yuko huku, na natamani siku hata sipo duniani kuna watu nyuma wanikumbuke kwa kitu fulani special.
sawa. By the way, umezungumzia kuhusu swala la mikataba. Umesema wewe na Billnass mlikaa mkapitia mikataba ya wasanii, mkaangalia hichi kiko right, hichi hakiko right. Haikukopeshi kwa namna ambavyo game this time inaendelea.
Issue za record label zinaonekana kama ni unyonyaji, watu wanateseka, watu hawapati stahiki zao kwa wakati. Wewe kukurudisha nyuma kwa namna fulani, kutokujihusisha kabisa na masuala ya lebo.
No, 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 no. Kila kitu ni makubaliano. Nakaa na msanii, tunakubaliana naye. Investment anaiona. Uzinduzi tu umeuona. Hii ni investment kubwa sana. And kuna vitu vingi, yani anavokuwa anazinduliwa leo kwa mwendelezo, hata watu wenyewe nje wataona kazi imefanyika. Na msanii anajua kabisa black and white. Haya mambo tu ni vikombe vinakuwa vinapishana kwenye lebo, hatuombei kwetu. Yeah.
Kitu gani zaidi huwa unamsii ukikaa naye? Yaani uwage unamsii sana.
Ajue nini anataka. Na asiniangalie mimi kwamba yuko na wala nilimwambia hata si inspired na mimi kwa sababu tuko pale tunafanya naye kazi, natamani awe mkubwa zaidi yangu mimi. Hicho ndo ninachokihitaji kutoka kwake. Yaani nimemwambia natamani miaka 3 mbele nikuone mbali kushinda hata mimi ambapo hapa nilipofika. Yaani mbali ambapo mimi sijawahi kuwaza kufika, yeye afike.
Venue ni nzuri, red carpet ni nzuri.
Nandi,
Tunajua hata hicho anaitwa kukiendesha bali kitakuwa kizuri. Investment yake ikoje? Tusikie tu ili tuweze kujua hata mtu anavyosainiwa. Kuna kama wengine wanavyosemaga bana, tusije ukasikia tu mbeleni baada ya kutoka, wewe niliweka kiasi hiki. Wewe tuambie tu kwa ufupi.
Ni ngumu sana kusema tumeweka kiasi gani, kwa sababu unajua mambo ya lebo yako katika pande mbili mbili, nini vitu ni vingi. Kuna kama hivyo uzinduzi, akitoka hapa kuna media tours, kuna videos, kuna collabos, yani ni vitu ni vingi. Ye mwenyewe branding kama msanii, ukimwona tu pale utajua kwamba kabrandiwa, kwa sababu I'm 100% lazima pia tutaonyesha maisha yake ya zamani alipotokea.
Ni Nandy peke yake ama kuna mtu mwingine nyuma yake anampa support backup?
Nandi,
Nandy peke yake.
Yeah.
samahani Nandy, nilikuwa nauliza kitu kidogo. Tumeona swala la mikataba kama ulivyolizungumzia, lakini pia na usajili wa wasanii BASATA. Sijui hili umezingatia kabla ya kumpeleka jukwani au kumintroduce kwa Tanzania?
Of course ameshasajiliwa BASATA. Kila mahali amesajiliwa. Yaani yule leo anasimama pale ni msanii aliyokamilika kwenye kila kitu.
Anakuja na album pia unipo.
Utaona.
Oho.
Ni msanii mpya. Sawa, msio bwana, ni msanii mpya. Nataka nijue, tunafahamu kuna matamasha mengi ya muziki hapa nyumbani, Wasafi Festival, Mziki Mnene na mengine. Nandy Festival. Ushiriki wake ukoje? Nafasi hiyo ikoje kwa upande wake ikitokea pengine kuna matamasha na wanamhitaji kuperform?
Si ndio maana tumetoka ile perform. Si, ni biashara, tutaongea, it's a business. Ndio maana tumemleta aimbe ili aende akaperform alipwe. Ni biashara, kishindikani kitu. Popote anaimba.
Nandy, wewe kwa upande wako experience tayari unayo, unajua vita ya muziki, unajua hasara yake, unajua faida yake pia, unajua pressure yake pia. Wakati anatoka Zuchu umefananishwa naye sana nini, ulisimama ukalipitisha likapita. Kwake unaonaje pressure anaweza kwenda?
Hakuna msanii anaweza kuhandle, unajua tena ni mwanamke, kwa msanii mpya special, hakuna ambaye ataweza kuhandle, lakini uzuri tumeshaongea naye. Comment nzuri zitakuwepo na comment mbaya zitakuwepo. Kwa hiyo yeye ni lengo ni kufocus. Uzuri mmoja, mfano mzuri anao kwangu mimi. Na yeye mwenyewe akikaa na mimi ananiambia, Dada Nandy, yani wewe umefocus sana na kazi, yani napenda kwako, yani wewe kazi ni kitu ambacho kiko mbele. Hata nikikaa naye akiona simu zangu, mipango yangu, ananiambia natamani siku na mimi nikae niwe kama wewe, na wewe utakuwa zaidi yangu. Ya, kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho kitamsumbua
Sawa, kitu gani ambacho hupendi kuona kabisa akifanya?
yeye. Bado sijaona, kwa sababu kile kitu anachokifanya anakifanya kwa mapendekezo yetu. Sijajua kwamba ni kitu gani ambacho hatopenda hatofanya mimi,
Yaani wewe, ukiona kafanya itakudisappoint.
yeye akifanya itani disappoint. Sijui.
Naona umekuwa emotional sana.
Yeye nafikiria ni akifanya nini, yeye ni binadamu, ana uhuru wa kufanya kitu chochote. Na anajielewa. Kwa hiyo naamini sidhani kama atafanya kitu cha kunifanya mimi ni.
Okay, thank you.